Kumbukumbu za ujana wangu nchini Nigeria zilikuwa nzuri. Wazazi wangu hawakuwa matajiri, lakini waliweza kunipeleka shule. Mnamo mwaka 2005 nilikutana na huyu jamaa ambaye husafirisha watu ng'ambo ili kufanya kazi. Aliniambia kwamba nitafanya kazi katika kiwanda ama kama yaya na kwamba ningepata pesa za kutosha. Hawakuambii kwamba unakwenda kufanya kazi kama kahaba. Tulisafiri kwa kutumia boti kwa siku 4. Maji yalikuwa yakiingia ndani ya boti hilo na tulilazimika kuyatoa nje. Baridi ilikuwa kali na tulikuwa na chakula kichache. Nilibahatika kuwa mzima. Halafu siku ya 5 tuliwasili katika kisiwa cha Tenerife nchini Hispania. Maafisa wa polisi na magari ya ambulensi yalikuja na baadaye kutusafirisha hadi katika nchi kavu. Mtu aliyenisafirisha alikuwa akiningojea nje ya kiwanja cha ndege. Baadaye alinichukua hadi katika nyumba yake. Na hapo ndipo nilijua kwamba wasichana wengine wanafanya ukahaba. Nilikuwa sijawahi kufanya kitu kama hicho maisha yangu yote. Nilikuwa na wasiwasi na uoga mwingi. Baadaye nilijua kwamba kuna kiwango cha fedha wanachopata na kuleta nyumbani kila siku. Iwapo utaenda nyumbani bila kupeleka pesa, unapigwa vibaya sana.